Tumetembelea miradi kadhaa ya RUWASA ambayo imekuwa ikisimamiwa, na tumeanzia katika kata ya Yombo, kijiji cha Luavi, na hapa tuko kitongoji cha Mtoni, kata ya Makurunge, ambapo tunaona kwamba tatizo la maji sasa katika wilaya yetu linakwenda kuwa historia, hasa katika maeneo haya ambayo yamekuwa na uhitaji mkubwa sana wa maji kwa kipindi kirefu. Na bahati nzuri sana wenzetu wa RUWASA wametoa ahadi kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa tatu tunatarajia hapa maji yataanza kutoka. Kwa hiyo kina mama ambao tunataka tuwatue ndoo zao kichwani, kuanzia tarehe 1 wataanza kupata maji na hawatakuwa tena na adha ya kwenda kuchota maji katika mwendo mrefu. Na kwa upande wa mradi tuliotoka kutembelea wa Yombo, kata ya Yombo, tunatarajia kwamba maji yataanza kutoka mwezi wa 5, kwa sababu kule ndio wako kwenye hatua ya kujenga mnara kama huu hapa, na mnara ule tayari uko kwenye mita 6, bado mita 3 zifikie mita 9, pamoja na kuunganisha mabomba na miundombinu mingine ili kusudi mradi uweze kukamilika. Serikali yetu ya awamu ya 5 inakwenda kutatua tatizo la maji katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Bagamoyo. Niwapongeze sana wenzetu wa RUWASA.
Sasa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba watu wasitembee umbali unaozidi mita 400 na kituo kimoja kinahudumia watu 250. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu watu kuwasogezea huduma zaidi ya wananchi. Kwa hiyo tukakaa na wenzetu wa DAWASA kwamba badala ya kujenga miundombinu mipya ya kutoa maji kwenye mto ambao uchafuzi ni mkubwa sana kwenye ule mto, kwa hiyo tukaona ni heri tuwajengee na kushirikiana wote kwa pamoja na DAWASA. Kwa hiyo tumetepu maji kutoka DAWASA ambayo yanaingia kwenye hili tanki letu, afu tutasambaza vituo 8 katika umbali wa kilomita 5.25 na mradi unagharimu milioni 181,496,499 na hadi sasa hivi mradi umefikia 88%. Tuna imani kwa sababu tumeshachimba mitaro na tutafunga kwa kifaa kinachoitwa fusion machine badala ya kuunga na viungio sehemu nyingi. Kwa yale mabomba makubwa ya nchi 4, nchi 2.5, nchi 3 tutafunga kwa mashine maalum inaitwa fusion machine. Kwa bomba linakuwa kama limetoka kiwandani vile vile lilivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana na asante kwa kutuwekea jiwe la msingi kwenye mradi.
Kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika kumwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa sisi watu wa Bagamoyo tunaona unamwakilisha vyema katika majukumu ambayo amekupatia. Lakini kubwa zaidi pia mimi niwapongeze RUWASA. Hawa naendelea kuwapongeza kokote tutakaposimama. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa ya kusaidia Bagamoyo katika kuhakikisha wanatuletea maji karibu na kumtoa mama ndoo kichwani. Na RUWASA hawa kwa ujumla wake ndani ya mkoa wa Pwani, mimi niwapongeze kwa ujumla kwa maana ya mkoa pamoja na wilaya. Wanafanya kazi nzuri sana, sababu hata meneja wa mkoa nayo amekuwa mshiriki wa moja kwa moja kwenye maeneo. Huyu bwana injinia wetu wa wilaya yeye ndio kama analala huko huko kabisa. Kwa hiyo hongereni na wataalamu wote ambao mnawasaidia viongozi hawa, hongereni sana. Lakini mwisho nipongeze kamati yako ya ulinzi na usalama. Maana hii kamati kwa kweli una kamati jembe pia. Ukienda mpirani unawakuta, ukija kwenye maendeleo unawakuta, kwenye kutulinda wanatulinda. Hongera sana mkuu wa wilaya.
RUWASA. Kwanza tunawashukuru viongozi wote wa wilaya ya Bagamoyo akiwepo mkuu wa wilaya Mheshimiwa Zainab Kawawa. Tunawashukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri, mkurugenzi, madiwani wote tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa mbele katika kutupa support. Yaani pale ambapo tunawahitaji wamekuwa wakijitokeza, wametushauri, wametuagiza na tunatekeleza nao miradi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumejikuta kwamba kazi imekuwa rahisi. Kwa hiyo hilo nimeona niliseme hapa ili shukrani zangu zije moja kwa moja. Lakini jambo la pili labda niongelee kwa upande wa Bagamoyo. Bagamoyo tumeendelea na utekelezaji wa miradi kwa mwaka tangu kuanzishwa kwa RUWASA ni zaidi ya miradi 9 imetekelezwa hapo, ikiwepo ile miradi midogo midogo ya ukarabati. Lakini tunao miradi mikubwa kama huu mradi wa Mtoni, tunao mradi wa Kurui na tunao mradi wa Ruazi. Ni miradi ambayo ni mikubwa ambayo tunategemea kwamba ikikamilika itanufaisha zaidi ya watu 4,000. Kwa hiyo mradi wa Mtoni tunajua ni watu 1624, lakini na kule Luhazi napo kuna watu zaidi ya 1000 na Huluwi napo wapo zaidi ya watu 1000. Na fedha ambayo imetumika kwenye huu mradi ni zaidi ya milioni 181. Huluwi wana